Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wasikilizaji wapendwa wa kipindi hichi, kipindi cha kuhusiana na historia ya mpira katika mji wa Mombasa. Tuwakaribisha tena leo kwa mara nyingine tena, ikiwa leo ni tarehe 25 mwezi wa 10, mwezi Oktoba 2024, ikiwa leo tunarudia tena mahojiano na mzee wetu, mzee ambaye ni mkongwe katika masala ya mpira wa Mombasa, na huwezi kukamilisha historia hii ya Mombasa bila ya kumtaja mzee wetu Tobi, maarufu sana jina la Tobi. Tukimtaja Tobi watu wote washamfahamu. Yeye ndiye nguzo ya timu ya Ngome. Ngome ambayo zamani tumesikia ikiitwa Bismarck. Kwa hivyo ina historia nyingi sana katika kujieleza ni timu ya aina gani, ilitokea wapi, ikienda vipi, ikapokezana kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Leo ni siku nzuri sana, siku ya umakinifu kumsikiza mzee wetu Tobi atupe historia kamili kuhusu timu ya Ngome. Kwa hivyo bila ya kupoteza wakati wowote mwingi, twamkaribisha mzee wetu mzee Tobi ajitambulishe kwa wasikilizaji wetu, jina lake kamili, mwaka aliozaliwa, umri wake, akiweza kutueleza tutafurahi, na mambo ambayo yanafungamana na uchezaji wa mpira ama kuanzia udogoni, walianzia vipi na hii timu ya Ngome mpaka ikafika hadi leo kwamba bado watu wanaitambua kuwa ni Ngome Football Club. Mzee Tobi, karibu sana tafadhali, na tungependa kukusikiliza kutoka kwako. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru sana kwa bidii ya ndugu zetu ambao wanashughulika kutaka kurudisha tena mpira ulivyokuwa Mombasa. Manake jambo la kusikitisha sana hali ya mpira hivi sasa. Mombasa Stadium ni nyumba ya nyoka sasa. Jambo la kusikitisha sana. Mimi mwenyewe nilipoiona ndani ya gazeti sikuamini, mpaka nilipokwenda stadium nikaona, ndo nikaamini kama kweli ilikuwa nyumba ya nyoka. Jambo la kusikitisha sana hilo. Na unapoambia jamaa sasa tufufueni mpira, kila mmoja hajui ataanza wapi, atamalizia wapi. Lakini ninafurahi ndugu zetu wa nje wamejumuika kutaka kurudisha hali ya ilivyokuwa, na sisi tuwaambia au tuwashukuru sana kwa bidii yao. Inshallah Mungu hatawawata inshallah, na sisi tuwaambia Mungu tuko pamoja wakati wowote wakitutaka, sisi tuko pamoja inshallah. Ijapokuwa mambo yalivyo, imalizwa kisiasa wakati tulipoambiwa majina yetu ya mpira ni ya kigeni. Martin Shikuku marehemu alikuwa waziri wa michezo, tuambia sisi timu zetu ni foreign names. Mimi nikauliza, je, wewe hiyo foreign name ya Martin utaibadilisha? Hakujibu, hakujibu kabisa, na mpaka leo hajajibu. Kwa hivyo Mungu atujalie nia zetu zishikane inshallah, hata kama si sisi, lakini wale watakao generation itakaokuja wawe na mahali pa kucheza kama vile stadium, sio waambiwe history tu, hapa palikuwa hivi, palikuwa hivi, sasa ilikuwa nyumba ya nyoka. Kitu muhimu sana jamani, Mungu atujalie tushikane, tuifufue tena Mombasa ilivyokuwa. Mambo ya foreign names tusikubali tena. Mtu aite jina lolote asikubali kubadilishwa. Wabadilishe majina yao kwanza, ya Martin, ya Henry, ya Bob wala nani, halafu na sisi ndio tubadilishe. Kwanza wabadilishe wao, halafu sisi ndio tubadilishe pia.
Shukran, shukran sana mzee Tobi. Naona umeanza utangulizi wako kutokana na harara ulizonazo kwa machungu na hali ambayo ni ya kuvunja moyo kabisa. Kwa hivyo zile ile joto joto na jekejeke ulilokuwa nalo ulikuwa manake ulianza kwa utangulizi wa moja kwa moja katika ile nukta ambayo ilikuwa ndiyo muhimu zaidi. Ningekurudisha tena nyuma kidogo, utuanzie kwa jina lako kamili, mwaka uliozaliwa, mtaa uliozaliwa, ili tusongee mbele hatua baada ya hatua. Tafadhali bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Rashid Ali Riyami Al-Tobi. Hii Tobi msione jina la kizungu. Hii Tobi ni clan yangu ya kabla yetu Riyami. Riyami ina clan karibu 12 kama 14. Sasa Tobi ni moja katika jina lake, sio Tobi ya kizungu. Hii ni Tobi, Tobi. Najaribu kuwafahamisha wale ambao hawajui wasikaona Tobi alipata jina la kizungu. Hii ni clan yangu ya Kiriami. Halafu tuingie katika mambo yalivyokuwa, hata tukabagwa chini mpaka sasa hii ika stadium yetu ni nyumba ya nyoka. Furahia sana na washukuru sana jamaa wa nde wanavyoendelea, na Mungu awajalie awape moyo hivyo hivyo, na sisi tutawasaidia wakati wote wakitaka kuzungumza. Sisi tuko imara, tutazungumza ukweli tu, hakuna chochote cha kuogopa. Kama ni ngumi ngumi, kama ni noma noma. Kwa hivyo usiogope lolote, jambo lolote uliza na sisi tutajibu tu bwana. Maanake uonevu umefika kiwango cha hali ya juu sasa. Ikiwa kaunti haiwezi kuangalia stadium sisi tukatengenezewa, atoke nani tena mwingine kutengeneza? Atoke president. Na president yuko tayari, hajaambiwa tu, hawezi kukataa. Ashatengeneza za bara ngapi? Kwa nini sisi hatutengenezewe? Kwa hivyo tusichoke, tuamke, tuamshe wale waliolala, tuwaambie haya, twende kazi, twende kazi. Na Mungu atujalie inshallah, kwa nia yetu tukabuli inshallah. Kama nilivyoanza kusema majina ni hilo, na halafu familia yangu tumezaliwa Kibokoni. Babu zetu ndio waliokuja kutoka Oman, wakaja hapa wakaoa, wakazaliwa sisi vijukuu, si watoto wajukuu. Tumezaliwa Kibokoni 1947. Tumesoma skuli yetu Arab School, tukaingia Khamis Secondary School, nikaanza kazi posta kuanzia 1963 mpaka 2003 tukaretire. Sasa tuko nyumbani bila ya kazi yoyote, tuangalia tu vitu vya wazee. Shukran.
Naam, mzee Tobi, tunashukuru sana kwa taarifa yako nzuri ya kujieleza, na tafadhali utupe tarehe yako ya kuanza kucheza mpira hasa tangu ufahamu kuwa ni mpira, uliuanza lini na uliuanza katika steji gani?
Nasema kulingana na timu yetu ya Bismarck tulianza mpira 1964 na tukawa hapa mtaani hakuna timu nyingine isipokuwa ni hii tu. Tulikuwa na wenzetu Champion Wanderers wako mtaa mwingine Kuze, timu Nyingine kina Hearts ambao ni Chalisa. Almuhimu tulikuwa kapa Kibokoni ni timu yetu pekee yetu ambayo inaongoza vizuri kulingana na wakati. Ilikuwa ni mambo ya timu kidogo ambazo na uwezo kuingia katika ligi kwa shauri ya pesa, kununua viatu, kununua uniform. Ilikuwa saa nyingine tudaiwa, inabidi sasa tutoe pesa zetu wenyewe mfukoni makomiti tulipe maanake hatuna members ambao wa kutulipia. Lakini Mungu akatujalia tukaendelea. Halafu tukawa ni mfano mzuri kwa young generation wanaokulia. Leo tukiwauliza generation ambao tumewalea, je, mwasemaje hawa generation wanaokuja mtawalea vipi? Asema mambo yalivyo sasa, yeye akwambia anza na yeye amaliza, maanake yuwajua kushinda sisi. Lakini mimi nikawaambia si muhimu kushindana nao, muhimu at least muoneshe uongozi namna gani ya kuheshimu watu na nini, wasio katika mambo ya mihadharati, wasio katika uhuni mwingine wowote, wawe mtaani, wajijue wako hapa mtaani, ndio wao responsible kwa jambo lote likitokea, wao ndio kusaidia. Kwa hivyo itakapokuwa vyovyote mambo yanavyokwenda, muwasaidie hawa watoto wanaokulia. Lakini jambo la kusikitisha, mpira hauendelei tena sasa. Ilikuwa wakati wetu tulipokuwa tukicheza, watoto waenda kwa miguu kuanzia hapa Bismarck mpaka Tononoka, Satsia au Stadium, tucheza mpira. Lakini leo wapi wakati huo maskini mkwisha. Lakini almuhimu ni mitihani Mungu atupa, inshallah tufaulu, tuenuke tena. Hata kama tutakuwa tushakwenda mbele za haki, lakini tutatia dua huko huko inshallah.
Asante sana mzee Tobi, tumefurahi kwa taarifa nzuri nzuri namna hii mnazotupasha nazo. Naomba utuangazie ile generation iliyowatangulia nyinyi, wale wazee mliowaona walikuwa kwanza, tutajie kama wawakumbuka ni kina nani ambao mchezo wao uliwavutia mpaka na nyinyi mkaupenda mpira, na uchezaji wao ulikuwa na sifa za kiasi gani?
Kulingana na wazee ambao tuwafuata wao, walikuwa hawana timu katika ligi ya Mombasa. Wao walikuwa wakicheza football ngomeni, hata friendly matches pia hawatezi. Unaona, mambo ya mpira au kuendesha klabu ni gharama, na hapo waliokuwako hawako tayari kugharamia. Lakini sisi tukasema lazima tufungue klabu ya mpira kusave generation inayokuja, manake mambo yaliyoko mtaani si mazuri ya kufurahisha kusema kwa wakae tu hivi hivi. Basi ndio tukasema wazee hawa hawana football team wala hawana jina lolote. Sasa timu Ngomeni pale walikuwa wakifanya mazoezi ikiitwa My Flag, mzee Chuba huyo, lakini sikusikia alikuwa katika ligi, hata hakuwa katika ligi yoyote. Sisi ndio tulifungua tukaanza kama Bulwark, tukabadilisha Bulwark tukaita Bismarck. Bulwark ni Mwingereza, Bismarck ni Mjerumani. Tukaendelea hivyo hivyo, alafu ndio tukabadilishiwa kwa jina la kikoloni libadilishwe. Lakini Generation iliyomaliza, iliyoanza mambo ya sports ni sisi, na sisi ndio tuliomaliza pia, maanake sasa hakuna tena sasa mpira. Na Mungu atujalie inshallah, kulingana na uwezo wenu mnavyotaka, inshallah iwe kabuli, angalau watoto watakaokuja waone kwa kuwa tulikuwa na watu wetu pia wakifanya hivi wakifanya hivi. Hivi sasa ukienda Bismarck Club kuna picha nyingi zimebandikwa ambazo zinaweza kuwafaa kwa rekodi ya history pia. Lakini nitamwambia muhusika ambaye alikuwa akishughulika na mambo ya picha hizo, Babdala na Said Muhammad pia washughulike kupata hizo picha, tukitaka ziwe tayari inshallah. Shukran bwana.
Nani game gani ile mliona ikicheza ni kwa kisha game gani walicheza ni mkaiona
Nani wao?
au wale watangu kabla nyinyi kutangulia?
Wao walikuwa hawamo katika football.
Oh,
Hawamo. Wao watoto hapa hapa mtaani tu kufanya practice.
okay,
Ni gharama kuendesha klabu bwana.
ndio.
Afwan, kuna jambo moja ambalo nilikuwa nataka kulisema lakini linitoka, lakini nishakumbuka. Zamani kuhusu mambo ya viatu kuumia, ilikuwa sisi wenyewe ndio tufanya hiyo bidii. Kwa upande wa madawa ilikuwa kutana na nyanya yetu marehemu, tukimwita marehemu Bie, ambaye nyanya yetu, player yote anayeumia tuenda naye nyumbani arekebishwe vizuri na dawa. Na our best medicine ilikuwa ni unga wa ngano na ute wa yai. Guarantee hiyo, ute wa yai na unga wa ngano wapakwa ule kwenye mahali ulipoumia, alafu watu tena pamba juu yake nyembamba, kisha waongezewa tena ute wa yai. Basi ile hata ikitoka chapoe. Almuhimu mambo yalivyokwenda, tusema tumefanya history sisi. Wale waliotutangulia hawakufanya history yote, wanaokuja pia hawana history yote. Alhamdulillah, Mungu atujalie hii ienee, angalau watakaopata na wafunguke na akili waendelee.
Naam, shukran sana, imefahamika vizuri kabisa, isipokuwa suala lenyewe umelieleza kulingana na waliowatangulia nyinyi katika timu ya Ngome, na tumefurahi kwamba utafuatilia masala kwamba tupate hizi picha zilizoko katika klabu ya Ngome, zitatusaidia sisi, kwa sababu lengo na madhumuni ya mahojiano haya ni kutoa kitabu cha historia ya mpira wa Mombasa na vitongoji vyake. Kwa hivyo tukiwa tutapata picha kama hizo zikiwa na maelezo, pengine katika picha tueleze huyu ni fulani na huyu ni fulani, hiyo itazidi kutia nguvu katika jambo hili la kutoa kitabu cha historia. Suala langu niligeuze upande mwingine sasa, walio kutangulia wewe au generation iliyowatangulia nyinyi katika pwani nzima. Sasa kuna kina Ali Kaju, kina Kadir Fara na wengine na wengine. Hawa mliwaona vipi, ama mliwahi kucheza nao ama vipi? Hebu tuangazie upande huo mwingine.
Katika wachezaji wa zamani tuliowafuata sisi, si mbali sana, lakini Ali Kaju, Amran, Mahfuz Abdurazak, wote tumecheza nao pamoja, hata katika mazoezi tukicheza nao Sports Club au pale Aga Khan Serani, Arab Serani School, Arab Boys, ground yao ulikuwa ni uwanja wa Mwenge. Kwa hivyo ulikuwa tukicheza pamoja, na tushukuru Players kama kina Mrani, kama kina Riziki, tulicheza pamoja. Hata wakati mwingine kulikuwa na mzee Isaac akamchezea rafu mtoto wetu mwingine Ghazal ambaye sasa yuko Arabuni, alikuwa hamwezi. Ghazal alikuwa very clever boy, na yeye alikuwa ndio aliwapa nafasi ya kumshika akawa mpiga piga urongo tu. Sasa ala muhimu generation yetu sisi na kina marehemu Riziki na Isaac, mzee Isaac haikupishana sana, manake tulicheza nao pamoja, tuweza kusema pengine.
Mpaka hapo ni mwisho wa sehemu ya kwanza. Ungana nasi katika sehemu ya pili ya kanda hii.